Karibu sana sana katika story Mapungufu ya Maisha Yangu, na hii ikiwa ni sehemu ya 14. Katika sehemu zilizopita tuliweza kuona Rose akiwa ameanza kuzoea maisha ya pale shule na akiwa amezoea na marafiki zake waliopangiwa chumba kimoja, akiwepo Aisha, Jane na Beatrice. Na hata mwisho wa siku Beatrice anaweza kutoa wazo la kuomba kusindikizwa mjini baada ya mtu wake, yani Kibopa, ambaye aliahidiana kukutana naye weekend hiyo, na Beatrice alimwambia kwamba ana kampani yake, hivyo Kibopa huyo akawaalika wote waweze kwenda kufika mahali hapo. Na kula ilimuukia Rose baada ya wenzake wote kusema kwamba atakuwa busy weekend hiyo, hasa Aisha na Jane akisema kwamba weekend hiyo hatatoka tu. Kwa hiyo nini kilikuwa? Je, Rose alikubali mwito ule wa kuweza kumsindikiza rafiki yake usiku huo? Kama alikubali, nini ambacho kilitokea? Basi ungana nami katika sehemu ya 15 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu kuweza kujua nini kiliendelea. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza ukapata mwendelezo sasa hivi kutoka mwanzo mpaka hapa na hata kuendelea ukidownload application ya Simulizi Mix Play Store, jisajili na utaweza kuingia ndani ya application yetu ukipewa masaa 30 ya kuweza kusikiliza, kudownload simulizi ndani ya application yetu, na baada ya hapo utatakiwa kujiunga kifurushi kwa bei poa kabisa, kifurushi cha siku au cha siku tatu, cha wiki au cha mwezi, na uendelee kuburudika na simulizi nyingi zilizopo na ambazo zinaendelea kupakiwa kila siku ndani ya application hiyo ya Simulizi Mix. Naam, karibu tuendelee katika sehemu hii ya 14. Rose alijua fika kampani yake, pamoja kuwa walikuwa wakipenda kusoma, lakini starehe pia hawakuziacha pembeni. Sana sana Aisha na Beatrice wao walipenda sana starehe. Kila weekend hawakuacha kwenda klabu ama sehemu yote ile iliyoweza kuwaletea burudani. Jane yeye hakuwa sana mtu wa starehe, alitoka mara moja moja tu, hivyo kumpelekea kuendana sana na Rose. Rose baada ya kutabasamu akamtazama Beatrice na kuongea, una uhakika usalama wangu utakuwepo 100%? Akauliza swali hilo lililomwacha kila mmoja ndani mule akicheka isipokuwa Jane. Nawe hebu kaone kauga kweli, wewe kunjua nafsi twende, alizungumza Beatrice huku akimalizia kumpiga begani Rose. Sasa mbona mnanicheka? Rose aliuliza huku akionyesha kukereka. Beatrice aligundua lile, akaanza kumpa maneno ya kumbembeleza. Sio hivyo shoga, hujatuzoea tu, mashoga zako kucheka ndo jadi yetu. Beatrice alizungumza huku akimpapasa Rose kwa kumpoza. Rose akapoa. Vipi sasa tutaenda eh? Beatrice akakumbushia swala lile la kutoka weekend. Rose akatikisa kichwa kukubali. Basi Beatrice akafurahi mno, akasimama na kuanza kucheza cheza kwa furaha huku akitikisa oo lake mfululizo. Wote walikauka kwa vicheko baada ya kitendo kile cha Beatrice. Weekend ilifika na kama ilivyokuwa ahadi ya mabinti Beatrice kwenda kuonana na kibopa wake, basi haikuwa tofauti. Mida ya saa 1 jioni, Beatrice akiongozana na Rose wakaianza safari kuelekea mjini walipopanga kuonana na mtu wake huyo. Kwa kuwa kibopa huyo aliwaamuru mabinti hao wachukue usafiri kisha yeye atalipa, basi bila ubishi mabinti hao wakatafuta taxi. Taxi hiyo iliwachukua moja kwa moja hadi mjini ambapo baada ya kuachana na kibopa huyo hakukawia akaifikia gari hiyo. Oh baby, ha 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 ha. Kibopa huyo aliyeshiba mwili na alionyesha hana shida wala taabu ya pesa alizungumza kwa sauti nene akimkumbatia Beatrice aliye na umbo la wastani. Rose akabaki pembeni akijizuia kucheka mara baada ya kumuona kibopa huyo asiyeendana hata kidogo na shoga yake, hakuwa wa aina yake. Wakaachiana. Umependeza baby, yani nani kakudesign leo? Alizungumza kibopa yule huku akimkamatia mkono Beatrice na kumzungusha. Macho yake yaliganda sehemu za mgongo wa binti huyo zilizo wazi kwa asilimia kubwa. Yani Rose alivaa gauni jeusi fupi lililopitisha mikanda shingoni mwa Beatrice huku likiwa na uwazi mkubwa sana mgongoni kiasi cha kufanya tight nyeupe aliyovalia ndani iweze kuonekana kwa juu. Asante habi. Beatrice alizipokea sifa zile kutoka kwa kibopa wake. Nimejidesign mwenyewe, akamalizia kauli hiyo huku akicheka kicheko cha kumtamanisha mwanaume yoyote yule. Rose akabaki pembeni akiwaangalia. Hey kijana, pesa yako shilingi ngapi? Kibopa huyo akazungumza kumwangalia dereva wa taxi huku akipekechua mfuko wake wa shati tayari kutoa kiasi cha pesa hizo. 50,000 tu mzee. Dereva wa taxi aliyesimama kwenye mlango wa taxi yake aliongea. 50,000? Kibopa akauliza kwa mshangao huku akihesabu pesa zile alizozitoa kwenye mfuko wake wa shati. Ndio mzee, ndio bei yake hiyo. Hamna bwana, hiyo sio bei yake wewe. Ndio bei mzee. Basi wewe unafanya nafuu sana. Nishazoea madereva wote ufanyaga 80 hivi. Nipe na namba zako tutafanya kazi pamoja. Alizungumza kibopa huyo huku akimkabidhi noti 6 za 10,000 10,000 dereva yule wa taxi. Dereva wa taxi alifikiria labda kushtuka kwa bei kwa mzee yule, huenda aliona pesa kubwa, kumbe ilikuwa ni tofauti. Mzee huyo alishtuka kutokana na kutajiwa kiasi kichache cha pesa tofauti na alivyozoea, akazipokea zile pesa. Mzee, umenipa 60, alizungumza dereva wa taxi huku akizichambua pesa zile kumuonesha kibopa. Ah, chukua tu hiyo 10 ni ya kwako.
Nashukuru sana mzee, na business card kwa ajili ya namba za simu hii hapa. Alizungumza dereva wa taxi huku akimkabidhi kadi ya biashara Kibopa, kisha akaingia ndani ya gari lake. Kibopa akiwa na Rose pamoja na Beatrice waliondoka kuelekea ndani ya restaurant moja ya maeneo ya karibu na eneo hilo, wakimwacha dereva wa taxi akiuza gari na kuondoka. Akaingia ndani ya restaurant hiyo na kutafuta sehemu ambayo waliona ina utulivu, wakaketi. Baadaye mhudumu aliwafikia ambaye walimpa oda yao, na bila kuchelewa vyakula vikaletwa. Wakaanza kula huku wakiendelea mazungumzo ya hapa na pale. Baby, unamfahamu huyo? Aliachia swali Beatrice kumwelekea Kibopa huku mkono wake wa kushoto ukiwa kaumshika kwenye bega la Rose. Ndio nashangaa hujanitambulisha, namjua yule mwingine machepele hivi. Huyu mpole kweli eh? Anaitwa nani? Kibopa aliongea mfululizo huku akiacha kufakamia chakula kile na kumtazama Rose aliye na aibu aibu. Anaitwa Rose, roommate wangu na pia ni classmate wangu na ni best friend vile vile na ni regional mate pia. Beatrice alitoa utambulisho huku akiwa mwenye furaha. Ah, sawa, ndo maana mzuri kama wewe. Kumbe mnashare vitu vingi hivyo. Alizungumza Kibopa huku akiwafanya wote wafurahi. Asante. Rose akamalizia na shukrani. Rose, huyu ndo shemeji yako, anaitwa Mzee James. Ila mimi napenda kumuita Kibopa. Beatrice akatoa utambulisho huo huku akimalizia na kucheka alipofikia kwenye utambulisho wa neno Kibopa. Na afu nitaje mzee, mimi nitakuchapa wewe. Kibopa alizungumza kiutani huku akitishia kumpiga Beatrice kiutani. Basi furaha ndiyo ilitawala. Hey, habari zenu? Wote wakigeuka baada ya kusikia salamu hiyo. Wow, jamani Jeni, alizungumza Rose kwa furaha baada ya macho yake kumtambua mtu huyo kuwa ni mwanafunzi mwenzao wanaolala chumba kimoja. Ndio mimi, Jeni alizungumza. Ndo nini sasa? Si ulisema wewe weekend hii utoke? Alihoji Beatrice akimtazama Jeni. Ah, nimeona bored tu room. Oh, karibu jiunge, alidakia Kibopa kumkaribisha Jane. Asante, akazungumza akiketi. Baadaye mhudumu alifika na kumletea msosi aliyoagiza. Hebu shoga, kuna mtu alikuja na handbag hapa. Naomba niwekeni vitu vyangu eh. Baadaye Jane alizungumza akimwangalia Rose huku akitoa kitambulisho chake na simu yake alivyovishikilia mkononi. Mpe Beatrice, ndo amekuja na mkoba ambao hata vitu vyangu viko humo. Jane akavikabidhi vitu hivyo kwa Beatrice na kuweka kwenye mkoba huo. Waliendelea kufurahia hadi pale ilipotimu saa 6 kasoro ambapo Kibopa alihitaji kuondoka na Beatrice kulala pamoja. Sema shoga zangu, mimi naenda na shemeji yenu. Nyie si mtarudi campus au? Alizungumza Beatrice akimwangalia Jane na Rose kwa zamu. Muda bado upo, tutaenda tu campus. Okay. Wakati huo Kibopa akapiga simu kwa dereva yule aliyewaleta kina Beatrice na Rose, lakini hakuwa anapatikana. Huyu kenge amenipa namba za gari yake, alizungumza Kibopa huyo huku akifonya. Ndipo alipoamua kumpigia dereva mwingine ambaye huwa anamtumia. Bila kuchelewa dereva akawasili. Jane na Rose wakaingia kwenye gari hiyo na kuanza kuondoka baada ya dereva kulipwa na Kibopa. Hawakukumbuka hata vitambulisho vyao wala chochote kutoka kwenye mkoba wa shoga yao walipokuwa wamevitunza. Hawakukumbuka kuwa sheria ifikapo usiku huwezi kuingia geti kuu bila ya kitambulisho. Waenda na safari wakiwa wenye furaha sana. Naam, huo ndo mwisho wa sehemu ya 14. Huo ndo mwisho wa sehemu ya 14. Je, hawa watu watafanyaje wakiweza kufika chuo? Na je, usiku huo wa saa 6 wataweza kufika chuo salama? Na kama wakifika salama, watawezaje kuingia chuoni humo ikiwa hawana vitambulisho? Na sheria ya chuo hicho ifikapo usiku hauwezi kupita geti kuu bila kuwa na kitambulisho cha kukutambulisha kama wewe ni mwanafunzi wa chuo hicho. Sina mengi ya kuongea, lakini katika sehemu ya 15 utaweza kuyajua yote haya kwamba nini kilitokea kwa Jane na Rose ambao wako njiani kuelekea bwenini usiku huo wa manane. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, lakini ukidownload application ya Simulizi Mix sasa hivi utaweza kuipata sehemu ya 15 na ukaweza kuburudika na simulizi nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Usikose kuungana nami katika sehemu zinazofuata ili kuweza kujua mwenye mapungufu mwenyewe ambaye ni Jovita aliendeleaje na maisha huko nyumbani baada ya dada yake. Usikose kuendelea kuwa nami ndani ya simulizi nzuri Mapungufu ya Maisha Yangu.